Okay. Sasa nadhani nitazungumza pia kama balozi wa Chuga Product humo humo. Swala la hali ya kuwa mjamzito nadhani sio kwamba ni swala lililojificha, liko wazi. Hata daktari mwenzangu Juma pia ameshatuhakikishia. Japo tukienda mbele ya TV utaona anabisha mpaka watu wanakuja kulalamika kwamba kipindi chetu tunapiga kelele, kwa sababu yule jambo la WCB waga, yani tunaweza kuzania anabadilika anakuwa kama nani sijui mnyama gani. So nilipost vile kwa sababu ilikuwa ni kweli, ni taarifa ambazo ni za kweli, tumezithibitisha kama wambea kwamba kweli binti ni mjamzito na kuna kwa kipindi hichi hapa tunamwona yuko on and off. Nadhani kitu kingine cha kudhihirisha ni kwamba hata mlioenda kwenye red carpet ya Zuchu juzi hapa Mlimani City, mliona hata kwenye red carpet hakuwepo yeye, which is sio kitu ambacho ni kawaida kwa TV ya Wasafi kumweka mtu mwingine kwenye red carpet, sababu red carpet icon wa Clouds ni Shade Aziza. Red carpet icon wa Wasafi tumezoea ni Alia. Kwa hiyo nadhani cha msingi tu tumuombee tu ajifungue salama. Na tuje kujua baba mtoto ni nani.
Mimi swali langu kwanza kwenye hizi products ni mkataba wa muda gani na labda ni kiasi gani?
Yes.
Alafu pia swali lingine ni juzi kwenye safari ya Dubai ambayo tuliona wasanii wa Huba ndo walienda safari ya Dubai, lakini pia tukakuona wewe na Juma ambao ni watangazaji wa ICU pia mlikuwepo.
Ndio. Yeah. Yeah.
Wakati huo huo Maimartha hatukumuona wakati naye ni mtangazaji. Ni dakika hiyo hiyo sasa hivi Maimartha ameanzisha kipindi chake kinachoitwa Habari Masaa 24. Tunatuchanganya, hebu tuweke sawa.
Aha, okay. Kwanza kuhusiana na safari ya Dubai, safari ulikuwa ni ukaribisho wa tamthilia ya Huba kutoka Maisha Majibongo DSTV, na director wa Huba Aziz Mohamed, yeye alitukaribisha sisi, mimi na Juma, and of course pia Mai alipata mwaliko, lakini mimi mwenyewe nikashauri tu, nikamwambia hata tukienda mimi na Juma itatosha. Umeona, Mai akae hapa tuwakilishe hapa, sio mbaya. Kwa hiyo yeye aliridhia nadhani. Kwa kama kuridhia ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo tukaenda tukawakilisha ICU kule, yeye akabaki hapa kwa sababu ilibidi lazima kipindi kiende. Umeona? Yaani hatuwezi tukasafiri tu alafu mabosi wa DSTV japokuwa safari ni hiyo hiyo lakini hawezi kuelewa. Kipindi kijaenda hewani timpo Dubai. Kwa hiyo ilibidi Maimartha yeye kwa sababu ni mkubwa wetu, ilibidi abaki hapa atuwakilishe.
Na akaanzisha kipindi chake.
Yes, kaanzisha kipindi chake. Nadhani hilo ni swala la kumuuliza zaidi yeye, sababu ni kipindi chake, namtakia kila laheri, lakini of course kwenye ICU ataendelea kuwepo. Ataendelea kuwepo. Labda anatengeneza backup ya kwamba ikitokea labda kwenye ICU akatemwa, labda ana sehemu ya kudondokea. Lakini hawezi kutemwa kwa sababu tuko wote as a team.
Mkataba.
Mkataba huu hapa ni wa mwaka mmoja na kiasi cha pesa kilicholipwa siwezi kukidisclose kwa sababu ni mkataba upo, lakini kinatosha kualika tarehe 19 kuwanywesha bila kuchanga chochote kutoka kwa mtu yoyote, na naalika watu 200. Yeah.
Hakuna shida yoyote kati yako na Maimartha yoyote?
Kwa nini unauliza hivyo? Hakuna shida.
Listen, iko hivi, sehemu yote ambayo kuna business competition, ndio tunazungumzia ICU, kuna vipindi vingi sana vya umbea, lazima kuwe na link ya tunahitaji ile creativity, sawa.
Yes.
Anapokuwepo Maimartha ana kipindi ambacho anarani kama nyinyi mnavyorani, kuna baadhi ya privacy ambazo yeye binafsi anaweza asitoe ili aende akafanye kwake, aonekane yeye mtu mbaya, sawa.
Yes.
Iko vipi hiyo? Mnamaliza vipi hilo swala?
Well, okay. Ukweli ni kwamba nilishawahi kumuuliza kuhusiana na kipindi chake, lakini sio kuhoji. Yaani nilimuuliza as in kutaka tu kufahamu, na sio tu mimi, hata Juma pia, na yeye mwenyewe alituambia ni kipindi cha habari na nini, which I believe it's so. Kwa hiyo ikionekana kwamba ni tofauti na vile, then nadhani swali lako naweza nikalijibu, lakini kwa sasa hivi kwa sababu yeye kasema kwamba ni kipindi cha hard news tu, au hana wewe unakiona kwamba ni kinani? Si hujakibahatika?
Yaani kwenye Twitter yake ni kuonyesha kila kitu tuletee, na maana itakuwa umbea, entertainment, sijui nini, yaani siasa, ni kila kitu wao wanabeba.
Kila kitu. Okay. Kama ni kila kitu wanabeba, basi tuangalie, tutaona kama Kama atataka kuchoma nyasi mkataba wake na DSTV hivyo, lakini
No, na nadhani kila mtu ana kwa mfano nyinyi waandishi wa habari na kitu kinachosemeka hapa na kitu kimoja. Lakini ina depend unavyoenda kuipresent habari yako kwenye chombo chako. Kwa hiyo MAIMARTHA anachokifanya maybe ni kitu kimoja, lakini wao labda wanaweza wakaja na tofauti ya kupresent hiyo habari. Nadhani hivyo. Lakini sidhani kama ni kitu ambayo itamshinda.
Something like that. Ila tutajua. DSTV kutamu kuliko upo nadhani.
Tuulize maswali ya Chuga kidogo.
Jamani, waulize Chuga tu.
Tuulize Chuga.
Ukaribu upo wa kikazi. Ya, ukaribu wa kikazi. Nje ya kikazi hatuna ukaribu huo, lakini ukaribu wa kikazi ni mkubwa sana kwa sababu mara nyingi waga tunakutana kama sio kwenye WhatsApp groups, tunakutana kwenye nini. Umeona, of course kama hivi press yangu ya leo ya ku release partnership na Chuga ameniuliza na naamini pia tangazo pia na yeye pia atalipost kwa sababu tunasapotiana kikazi sana. Na hata leo yenyewe alitamani kuwepo, sema tu ni kwamba anapokaa ni mbali kidogo.
Mimi nimedhania hapo na nimependa umesaini mkataba ni kwa maandishi kabisa kufanya kazi na Chuga Soap.
Yeah. Yes, na Chuga eh.
Kwenye ICU unafanya kazi kishikaji, no contract. Kwamba akitokea member mmoja ametetereka kidogo ni anaondoka kishikaji, hakuna mkataba. Kama kuna mkataba, MAIMARTHA na mkataba wa muda gani na ICU ama na DSTV?
No.
Nani anampa mtu mkataba kwenye ICU?
Sisi kwenye ICU kama ilivyo na Chuga hivi wanakuja wanasheria amevaa jumba kabisa mpaka linatisha. Ndio ilivyo na DSTV. Jumba ni suti boss. Ndio ilivyo na DSTV. Tofauti tu ni kwamba DSTV mikataba inatumwa online. Kwa hiyo unajazia online na wote tuna sign online. Kwa hiyo ukiamua kujichetua nje ya mkataba, na simaanishi kwamba MAIMARTHA anajichetua nje ya mkataba, hapana. Yeye ameamua tu kufanya kipindi kingine ambacho tunakitakia heri, lakini ukiamua kujichetua nje ya mkataba ukatoka nje ya vile ambavyo tumekubaliana labda na DSTV, and then ndo utakutana na malawyers wao mahakamani. Kwa hiyo mkataba na DSTV uko strict na wote tunasimama katika misingi hiyo.
Haya, tafuta mawakala kesho.
Yeah. Okay. Sasa nadhani nitazungumza pia kama balozi wa Chuga Product humo humo. Swala la hali ya kuwa mjamzito nadhani sio kwamba ni swala lililojificha, liko wazi. Hata daktari mwenzangu Juma pia ameshatuhakikishia. Japo tukienda mbele ya TV utaona anabisha mpaka watu wanakuja kulalamika kwamba kipindi chetu tunapiga kelele, kwa sababu yule jambo la WCB waga, yani tunaweza kuzania anabadilika anakuwa kama nani sijui mnyama gani. So nilipost vile kwa sababu ilikuwa ni kweli, ni taarifa ambazo ni za kweli, tumezithibitisha kama wambea kwamba kweli binti ni mjamzito na kwa kipindi hichi hapa tunamwona yuko on and off. Nadhani kitu kingine cha kudhihirisha ni kwamba hata mlioenda kwenye red carpet ya Zuchu juzi hapa Mlimani City, mliona hata kwenye red carpet hakuwepo yeye, which is sio kitu ambacho ni kawaida kwa TV ya Wasafi kumweka mtu mwingine kwenye red carpet, sababu red carpet icon wa Clouds ni Shade Aziza. Red carpet icon wa Wasafi tumezoea ni Alia. Kwa hiyo nadhani cha msingi tu tumuombee tu ajifungue salama. Na tuje kujua baba mtoto ni nani.